Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ipi? Mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Rais William Ruto alienda kinyume na katiba wakati ambapo aliweza kumteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Haya ni kulingana na mawakili wa upande wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu wa rais ambaye aliweza kung'atuliwa mamlakani. Kulingana na kesi ambayo tumefuatilia kwa karibu sana ni kwamba mawakili wa Rigathi Gachagua wanasema kwamba sasa Ruto alienda kinyume na katiba, kwani wakati ambapo alikuwa anamteua Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, yeye angefaa kuweza kuwasilisha jina la Kindiki kwa tume ya uchaguzi IEBC ili aweze kupigwa msasa. Kabla ya kuweza kufanyiwa hivyo, vilevile baadaye Kindiki angefaa kuweza kuenda kwenye ama kupitishwa kwenye bunge la kitaifa kuweza kupigwa msasa. Lakini sasa kulingana na mawakili wa Gachagua wanasema kwamba Ruto aliharakisha mchakato huu mzima na kwa hivyo hawawezi kubali Rigathi Gachagua hawezi kung'olewa mamlakani, wakisema kwamba Ruto hajaweza kuzingatia katiba. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba mawakili hao wa Gachagua wanasema ukweli kwamba Ruto labda angeweza kuwasilisha jina la Profesa Kithure Kindiki kwa IEBC, ambapo tunajua vizuri kwamba kwa sasa Kenya haina tume ya uchaguzi kwa sababu hatuna IEBC. Kwa hivyo Rais William Ruto aliamua tu kuwasilisha jina hilo kwa bunge la Seneti na vile vile bunge la kitaifa, ambapo tuliweza kushuhudia bunge la kitaifa likaweza kuidhinisha Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Nipatie maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto labda alivunja sheria ama unafikiria kwamba yeye alifanya tu vizuri kuweza kumteua Profesa Kithure Kindiki?